Ni siku ya Jumatano ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze kuanza siku kama tumebarikiwa. Asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka katika Undugu TV. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel. Nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ameweza kutuleta tena kwa pamoja tukaweze kuwaza neno lake siku ya leo. Mtazamaji wangu, na matumaini ya kwamba Mungu amekubariki siku ya leo, amekubariki na uhai, amekubariki na baraka nyingi ambazo huwezi hata kuzihesabu. Na hivyo ni kushukuru Mungu kwa kila jambo ambalo ametutendea. Tutaweza kushiriki kwa pamoja neno la Mungu kutoka kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5. Kitabu cha Esther mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuombe kabla ya kusoma neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante ni kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Bwana, zungumza nasi kwa sababu tutayari kusikia kutoka kwako. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo. Bwana, ukampe na nafasi njema ya kuwaza neno lako takatifu likawe la manufaa katika maisha yake. Sisi wote neema yako ikatutoshe kwa sababu unatupenda kama watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno la Bwana, kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaiguza ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme ukiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Neno kuu la siku ya leo kutoka katika kitabu hicho ni ya kwamba ondoa dukuduku, utafanikiwa. Usikuwe na tashwishi na Mungu. Never doubt God. Mahali ambapo tumesoma ni wakati Esther alipoongea na uncle yake, mjombake Mordekai, katika hali ile Wayahudi waliokuwa nayo. Ilitokea na ikasemekana ya kwamba Wayahudi wote wataweza kuuawa. Na hii ikamfikia Mordekai, na kwa sababu ya mahali ambapo na mazingira yake na vile alivyokuwa katika ile lango la kifalme, yeye Mordekai angeweza kufanya lolote kuokoa Wayahudi isipokuwa kunena na Esther mtoto wa nduguye.
Na wakati huu ni wakati ambapo Esther ukisoma kifungu cha 4 utaona ya kwamba Esther aliweza kumpa Mordekai alipomwambia ya kwamba hii ndio itafanyika katika wana wa Wayahudi. Mordekai alipewa jambo na Esther kuu ya kwamba utawakusanya Wayahudi na mtaweza kukaa katika hali ya kufunga na kuomba. Habari ambayo Esther aliyoipata ni ya kwamba Wayahudi wataweza kuuawa, wataweza kumalizwa. Na Mordekai aliongezea ya kwamba hata wewe ukiwa katika hii hali na mahali umekaa katika kiti cha kuwa malkia, hautakuwa na amani yoyote wakati utaona watu wako wanauawa. Na hii ni jambo ambalo liliweza kuguza moyo wa Esther. Lakini kuna ugumu fulani. Mfalme mahali ambapo amekaa hakungeruhusiwa mtu yeyote kuenda pale. Katika hiyo hali haingekuwa rahisi sana malkia kufikia mfalme katika mahali ambapo alikuwa amekaa. Lakini jambo ambalo Esther anatufundisha asubuhi ya leo na siku ya leo ni ya kwamba ni vizuri kuondoa dukuduku tufanikiwe. Esther alivaa ukakamavu. Aliona ya kwamba ni vizuri hata kama ni ngumu. Let me give it a try. Wacha nijaribu, wacha niende, nione, nikifanikiwa nitashukuru. Hayo ni mawazo yangu kama mwanadamu. Na kama sitafanikiwa, mpango wa Mungu utazidi kuwa wa Mungu katika maisha yetu. Na Esther akaamua na akachukua hatua ya imani na akaenda katika mahali ambapo mfalme alikuwa amekaa. Mahali ambapo tumesoma ni ya kwamba Esther alielekea pale, na wakati alipofika pale mfalme akamuona, akanyosha fimbo yake. Hiyo ilikuwa ishara ya kwamba amekubalika kujongea karibu na mfalme. Ni ishara ya kwamba amekaribishwa kwa mazungumzo. Na hii haitafanyika wakati unapopiga hatua na unaona ya kwamba sitafanikiwa, unarudi nyuma. Hii haitatokea kwako kama wakati utafikiria kusonga mbele, na wakati utafikiria kusonga mbele unaona watu watasema nini, una withdraw, unarudi nyuma. Haitaweza kufanyika kwako kama wakati unafikiria kupiga hatua ya kuweka biashara na unaona ya kwamba wengi wameweka biashara katika sehemu hii na hazifanikiwi, hiyo wazo unafuta. Hii itafanyika kwa yeyote ambaye ataweza kuamua na kupiga hatua na sikuwe na tashwishi na Mungu ya kwamba I know nikiinua mguu wangu kukanyanga pale nitafanikiwa. Na hii ndio kitu ambacho kimekosekana kwa Wakristo wengi siku ya leo. Na unasikia for example, kwa mfano, wakati huu ambapo tunaishi katika ulimwengu wa sasa na katika ile hali tuliyoko nayo katika nchi yetu ya Kenya, utasikia watu wengi wakisema ya kwamba economy ni mbaya. Kwa hivyo lazima tukae vile economy iko. Wewe huwezi kukaa vile economy iko, mtoto wa Mungu. Utaamini Mungu ya kwamba kama ni kula, tulikuwa tunakula chakula cha asubuhi, cha mchana na cha jioni. Ukiwa mtu wa Mungu, utaamini ya kwamba hiyo itawezekana. Haijalishi mambo yatakuwa aje, haijalishi mambo yako vipi. Kwa sababu wewe una utofauti mkubwa na yale mawazo yako na wale watu ambao hawajaokoka, wale watu hawamjui Mungu. Huwezi kujiweka katika hali moja, na hii ni jambo ambalo linasemwa sana kwa wasichana ama vijana ambao wanaenda kuoa. Unakutana na wale ambao wamekaa katika ndoa miaka 5, 10, 20, miaka 30, miaka 40, na anakuambia ndoa ni kuvumilia. Ni ukweli yake anavumilia. Lakini why are you possessing such a statement? Kwa nini unaichukua katika na hiyo hali yako ni hali changa sana? Unaichukulia ya kwamba ndoa ni kwenda kukaa na kuvumiliana, ni ukweli, lakini yako hujaanza. Unaanza kuvumilia wakati hujaingia. Na Ukichukulia hii hali na uanze kukaa nayo ya kwamba ni kama kubahatisha maisha, ni kama hujui hata kama utaweza, hautaweza, kwa sababu hiyo itaonyesha ya kwamba una dukuduku, na wenye ambao wako na dukuduku hawezi kufanikiwa katika maisha haya. Esther hakuangalia ya kwamba ni desturi gani ambayo hufanyika pale. Ni ukweli kulikuwa na desturi, lakini yeye alikaa na kujua ya kwamba, na hakuenda akijua ya kwamba huyu ni mume wangu. Alikuwa naenda kwa mfalme na akajiamulia na akaona ya kwamba ni vizuri niende, ni vizuri nipige hatua nikaweze kuokoa Wayahudi. Na kwa kufanya hayo, Biblia inasema ya kwamba alienda na ile hali ya wisdom, alienda na akawa na ujuzi wa hali ya juu na kuongea kwa hekima, akijua ya kwamba anamuongelesha nani. Na yeye hakuenda tu na kusema ya kwamba ningependa Wayahudi wasiuawe. Alienda na hekima sana, na akajua ya kwamba mwenye ambaye alileta hii mazungumzo ya Wayahudi kuuawa ni Hamani. Na akajua jinsi ya kuweka mambo sawa ndio akaweze kufanikiwa katika hali yake. Ni kwa hali gani ambayo hiyo hali ambayo uko nayo, na badala ya kuchukua hatua ya imani na kukosa kuwa na tashwishi na kuondoa dukuduku, ukaweze kukanyanga mbele na kuendelea kwa hatua zako. Ni jambo gani ambalo linakuonyesha ya kwamba hii haitawezekana? Ulisikia kwa watu walioshindwa, unasikia kwa watu wanaoshindwa, unasikia unatazama kama hata kama ni familia unatazama na unasema kama ndoa zinakuanga hivi sitawahi pata moja. Unatazama kama Ukristo ndio huu, na ni mtu tu ambaye anaweza kukuondoa katika ile hali. Ni vizuri uchukue hatua ya imani, ondoa dukuduku na utaweza kufanikiwa. Hilo jambo ambalo umekaa ukisema nita all the time you want to do it, you want to start it, unataka kuianza, ni kama siku zingine unakuwa na hiyo hali ya kuvutiwa kutaka kuanzisha hiyo biashara, kuanzisha hiyo familia, kusonga kuendelea na masomo, kusonga hiyo mambo unataka kufanya na unajipata hautaweza. Ningeomba neno la Bwana siku ya leo ikaweze kukutia nguvu, ikaweze kukutoa mahali ulipo katika hiyo hali na kukuencourage, kukupa nguvu kuendelea na mbele, na hatua yako ikasonge, ukaanzishe hiyo biashara, ukawe na hiyo familia, ukaendelea na hiyo kazi. Mungu atakubarikia mahali pale, kwa sababu ukianza ataanza pamoja nao. Mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo, ondoa dukuduku na utafanikiwa. Acha kusema ya kwamba watoto hata akisoma mpaka form 4 pesa zitatoka wapi za kwenda university ama college. Mungu alimleta huku akijua ya kwamba hali yake vile ilivyo. Wacha kuona ya kwamba familia yako itakaa na huo umaskini kutoka vile uliipata ndio inakaa mpaka saa hii. Chukua hatua ya imani. Utanyoshewa fimbo na Mungu, atakukaribisha, akusikilize na atakupea unachohitaji katika maisha yako. Zaidi sana tujipeane mbele za Mungu, hata kuomba. Wacha kuomba ukiambia Mungu ni chenye anataka kukupea akupee tu. You have to have a specific thing, specific request yenye unaomba mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu, mwaga moyo wako, mwambie unachohitaji, amekunyoshea fimbo Mungu. Shika ile fimbo ukaweze kukaribia na umwambie chenye unachohitaji. Na Mungu atakufanikisha. Aliweza kufanikisha Esther na mambo yakawa sawa kwa Wayahudi. Esther akaweza kuokoa Wayahudi. Ujui kama hiyo maombi ambayo unakosa kuomba ndio inashikilia familia yako. Ujui kama hiyo maombi unakosa kuomba ndio inashikilia bwana wako, mke wako, inashikilia watoto wako, inashikilia hiyo biashara yako, inashikilia huduma yako. Ni vizuri tuondoe dukuduku na tutafanikiwa. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu, tuendelee hapo kutafakari neno lake. Mungu akupe roho wake akaweze kukusaidia, akanisaidie kuelewa kwa kina zaidi neno lake. Tukaweze kuomba. Baba, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako. Endelea kuzungumza nasi kupitia kwa neno hili, ukatutie nguvu kama vile Esther alivyoona ya kwamba akapige hatua ya imani na akaweza kufanikiwa. Mara nyingi tunakosa kufanikiwa Tunakosa kupata majibu katika maombi yetu kwa sababu hatutaki kupiga hatua ya imani. Bwana, tunakuomba ukatutie nguvu, ukasimame nasi na neno lako likatuzungumzie kwa kina zaidi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Tuondoe tashwishi wakati ambapo tunaomba hata Mwenyezi Mungu ili tukaweze kufanikiwa, ili tukaweze na kujibiwa, tusije tukawa na dukunduku. Usije ukawa na tashwishi yeyote ile, kama vile Esther. Esther aliweza kusimama katika mwanya. Esther hakuweza kusikiliza vile ambavyo watu wanasema, vile ambavyo watu wanaongea juu ya mfalme, vile ambavyo walikuwa wanaona mfalme, vile ambavyo walikuwa wanaona mtu akiwa katika ufalme anakuanga hivi, sio mtu wa kukaribiwa, kuna hili na lile. Esther alisimama katika mwanya na akaweza kujiamulia kabisa, liwe liwalo, nitaenda. Kama ni kukufa nife, kama ni kurudi nikiwa hai niwe hai, lakini watu wangu wakaweze na kuokolewa. Aliweza kufanikiwa maana hakuwa na tashwishi yeyote ile. Wakati ambapo unaanza kitu, usije ukaangalia watu wanasema namna gani. Kama ni juu ya biashara, mwenzangu anasema namna gani, aliweza kuanza na hakuweza kufanikiwa, hivyo basi kama hakuweza kufanikiwa na mimi nisianzishe yangu. Hapana. Usisikilize yale maneno ambayo watu wanasema. Usije ukakataa ukasema ya kwamba ili sitajaribu katika ile ofisi, sitaweza kujaribu, maana nimesikia hivi watu wakienda pale wanarudishwa, hawezi wakapewa nafasi ya kufanya kazi mahala pale. Usije ukawa na tashwishi, usiangalie wale wengine waliweza kuanzisha wakaweza kuachia mahali. Hapana, wewe sio wao. Simama katika mwanya, usiwe na tashwishi yoyote ile. Omba Mungu, amini Mwenyezi Mungu atakutendea, na ni kweli kabisa ataweza na kukutendea kama vile Esther alivyoweza na kutendewa wakati ambapo alienda bila tashwishi yeyote ile. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Kwa wale wote ambao huwa mnatuma ujumbe mnasema ya kwamba huwa mnabarikiwa kabisa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, barikiweni sana na muendelee kutuma ujumbe mkituambia yale yote ambayo mmekuwa hata mkibarikiwa nayo na yale yote ambayo mngetaka, ili tukaweze kuendelea na kuwaombea. Bye bye.